Ulemavu wake haujamzuia kufikia kundi kubwa la wasichana nchini Tanzania, ima kwa kutoa elimu au kwa kupitia wadau wake ili kutatua changamoto anazozipitia. Huyu ndo jasiri wetu kwa siku ya leo. Mimi ni Hadija Halifa, mwenyeji wako wa siku zote.
Nimeamua kuanzisha vuguvugu hilo kwa sababu ya kuangalia namna gani ambapo haki na sheria zile za watu wenye ulemavu zinaweza kutekelezwa kwa vitendo. Kwa sababu sheria zipo na taratibu zote zipo, lakini kuna baadhi ambazo bado hazijatekelezwa. Kwa hiyo mimi kama ni mmoja wapo wa watu wenye ulemavu, nikaona na nafasi kubwa ya kuweza kusimama na kupaza sauti ili wengine waweze kupata haki hizo na wengine pia waweze kupata maendeleo hayo kama ambavyo maendeleo mengine yapo.
Je, wewe ulishawahi kukutana na changamoto ya aina gani?
Miundombinu isiyo rafiki imekuwa ni changamoto kubwa sana, ambapo ni kwamba katika sehemu nyingi ambazo tunapita kama maofisini na baadhi pia ya mazingira unakuta sio rafiki kwa mtu mwenye ulemavu.
Wewe una kampeni ya choo rafiki kwa watu wenye ulemavu maeneo ya umma. Sasa nikusogeze mbele kidogo. Imewafikia vipi hii kampeni kwa wale wasichana ambao ni walemavu na wanaingia kwenye hedhi kama shuleni na vyoo haviko rafiki? Hiyo kampeni imewafikia vipi?
Tunaanza mashuleni, na katika shule ambayo tunaanza nayo ni shule ya sekondari ya Jangwani, ambayo shule hii ina wasichana watupu na shule hii ina wasichana wenye ulemavu wapatao 84. Na katika shule hii ina mabweni matatu, lakini katika haya mabweni kuna baadhi ya bweni ambalo ni bweni ambalo lina wanafunzi wengi zaidi. Hata yani au 84 ina maana kwenye hili bweni kubwa ndo wako wanafunzi wengi zaidi, ambalo bweni hilo lina vyoo vitatu tu, kwa sababu lazima mwingine hawezi kukaa hivi hadi aweze kupata support za pembeni za kuweza kujishikilia. Lakini choo kile lazima pia kiwe kina njia ambayo inaweza kumsaidia hata kama ana wheelchair aweze kwenda mwenyewe, na vyoo vikiwa rafiki vinamsaidia mtu mwenye ulemavu hasa msichana pia kutokuwa tegemezi.
Msichana anapokuwa katika hedhi zake anahitaji ufaragha, lakini katika kundi la wasichana wenye ulemavu imekuwa ni tofauti, kwa sababu mwingine anajikuta anakaa pahali pamoja kwa sababu ya miundombinu isiyo rafiki na anashindwa kufurahia hedhi yake kama wasichana wengine. Jasiri huyu pia ni mwalimu wa sekondari kitaaluma. Naamua kuzungumza na walimu wenzake, wanasema amekuwa ni mfano mzuri wa kuigwa.
Ni mlemavu, anapigania walemavu kwamba watambulike na wapewe watoe msaada kwa jamii. Kwa mimi nafikiri hii ni jambo muhimu, na serikali pia itilie mkazo swala kama hili, kuona kwamba kumbe kuna watu kama Sophie wanaweza kuamsha mwamsho wa kutoa elimu pamoja na kupambania walemavu kama yeye.
Harakati za Sophie zimeanza kuzaa matunda. Baadhi ya wasichana wameanza kufuata nyendo zake na kuhakikisha kila msichana anapata haki yake na kuwa kwenye jamii iliyo salama.
Mimi kwa upande wangu nimejifunza vitu vingi kwa Sophie, kama kuto kudharau watu wengine, pia kuwa tayari kujitolea wakati wowote kwa hali na mali.
Anawaelimisha kuhusu haki zao na kujitambua na kuona hali ambayo wanayo si kikwazo cha kuto kuendelea mbele au kutokuwa watu fulani kama watu wengine wa kawaida.
Umejifunza nini kwenye hilo?
Hadija, nimejifunza vitu vingi. Kwanza nimejifunza kujali watu. Pili, nimejifunza kuwasaidia watu.
Basi tunakutaka we balozi mzuri, kila msichana mwenye ulemavu haki yake iweze kupatikana.
Hakika Hadija, bila kuchelewa.
Hakika mazungumzo yangu mimi na Sophie bado yanaendelea.
Vyoo vinavyoendelea kuwepo pale shule na vikiwa bora, wanaokuja wengine mwakani na miaka mingine watatumia kwa urahisi.
Unatamani kumwona msichana mwenye ulemavu katika ulimwengu wa tatu anakuwaje?
Kwanza akiwa anajiamini, akiwa anajipenda, lakini pia akiwa ana nguvu ya kupambana zaidi bila kuwa tegemezi, kwa sababu tunasema ulemavu si ugonjwa wala ulemavu si kitu ambacho wala sio kikwazo cha kufikia ndoto zako.
Wewe unayenitazama, unalo jukumu la kuhakikisha kila msichana mwenye ulemavu anatimiza ndoto zake. Tayari serikali imeshafanikisha wajibu wake kwa kuweka elimu bure na jumuishi. Kilichobaki ni kuweka mazingira rafiki kwa msichana mwenye ulemavu. Mimi ni Hadija Halifa. Kwa heri.